Na mzozo kati ya serikali ya kaunti ya Mombasa na kampuni ya Momasa Cement umezidi kutokota baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kutoa masharti kuwa uhisani unaofanywa na kampuni hiyo upitie kwenye afisi ya gavana. Kampuni hiyo ambayo imekuwa ikitoa misaada ya chakula kwa wakazi sasa imetishia kuondoa vinyago vya kurembesha jiji la Mombasa. Tujiunge na mwanahabari wetu Tobias Chanji kwa mengi zaidi.
Baina ya serikali ya kaunti ya Mombasa na kiwanda cha saruji cha Momasa Cement unaendelea kutokota, na hii leo wale mameneja wa kiwanda hiki cha Momasa Cement wametishia kutoa vinyago hivi vya ndovu kutoka katika kaunti au jiji hili la Mombasa hadi katika kaunti ya Kilifi. Kumbuka kuwa awali kumekuweko na sintofahamu baina ya vitengo hivi viwili baada ya serikali ya Mombasa kusema kuwa usaidizi wote ambao watakuwa wanatoa lazima upitie katika serikali hii. Tutasikia tu baadhi ya maoni kutoka kaunti ya Mombasa kuhusiana na hatua hii ya Momasa Cement. Tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Samuel Chacha, mi ni mkazi wa Mombasa. Ya kulingana na Momasa Cement, maendeleo amesaidia kung'arisha hili jiji la Mombasa. Sasa saa hii huenda kama hizi baadhi ya hizi zinang'arisha hii zikitolewa, mi sioni kama kutakuwa kama kulivyokuwa. Na kule ndani ndani kuna baadhi ya mitaa vijana wa street wamepata msaada wa Momasa Cement. Kuna masaa fulani unaweza ukawapata pale wamekaa wanaletewa chakula. Baadhi ya vijana wengi wa mama tunafaidika kupitia Momasa Cement. So singekubali, ningependelea aendelee na mambo yake na misaada yake kama kawaida.
Sawa, nashukuru mko wengi sana. Nataka sekunde 30 tu kila moja. Sogea karibu kisha tuongea na mama. Majina yako?
Kwa majina naitwa Walter Onyango, mimi ni mkazi wa hapa Mombasa. Kwa kusema kweli, huyu bwana Momasa Cement ametuhudumia sana na huduma zake tunaona zinatufaa. Kwa hivyo hili jaribio la kwamba yeye atoke Mombasa, sisi tunaona litatuumiza sana. Kwa upande wa ajira, amepunguza tatizo la ajira, watu wanafanya kazi sehemu mbalimbali katika sehemu zake za kazi. Na upande wa hospitali pia amesaidia watu, amekombolea watu wagonjwa waliofariki. Kwa miradi yote amesaidia sana. Asanteni sana.
Sawa, tutaongea na mama tu alafu tumalize na huyu jamaa sababu ya muda. Majina yako nani?
Kwa majina naitwa Evelyn Kamula, mkaaji wa hapa Makupa. Pia mi sijafurahia vile wanamsumbua Momasa Cement. Ona vile ameng'arisha Makupa roundabout. Alafu la pili, ona ma police station, mashule zote ameng'arisha zimekuwa smart. Alafu especially pale Kibarani kulikuwa kunanuka, kulikuwa kumejaa taka, lakini ukienda saa hizi kwa pendeza. Alafu jambo lingine pia, watu wakiwa wagonjwa wamelemewa na bili ya hospitali, pia nakuja na clear wenye wamefiliwa na wapendwa wao hospitalini, maiti imekaa kule. Momasa Cement ni mtu wa huruma, atasaidia tena, atawawezesha kusafirisha wapendwa wao. Na pia pale Kibarani watoto wamepata, vijana wamepata ajira, wamama wamepata ajira. Momasa Cement ameng'arisha mji wetu. Tunaomba tu abaki hapa aendelee kung'arisha Mombasa. Hata watoto wakitoka shuleni, mashule za bara, wakiingia Mombasa, roundabout ya kwanza ni Mombasa, ni Makupa. Ona vile kuko smart. Tunaomba tu Momasa Cement yabaki.
Na unajua kueleza kidogo, tuongee na huyu wa mwisho sababu tu ya muda. Majina yako nani na kwa sekunde 30?
Sawa, kwa majina naitwa John Mangeni. Momasa Cement anafanya kazi mzuri, ameturembeshea mji wetu wa Mombasa unakaa smart, hata ma police station pia ameweza kujenga. Na pia hata ukiwa mgonjwa kama ujiwezi, pia ukienda pale anasaidia, mashuleni pia anasaidia. Ni mzee mwenye huruma, mwenye kusaidia. Kwa hivyo ombi langu kwa kaunti, wamwache afanye kazi yake ilivyo.
Shukran. Na hali ndivyo ilivyo kama ulivyosikia. Tumeweza kuzungumza na mameneja wa kiwanda hiki, vile vile wanasema itawachukua mwezi mzima kusafirisha vifaa vyote ambavyo vimewekwa kama urembo katika jiji hili la Mombasa, wakisema kuwa kaunti ya Kilifi imetoa mazingira mwafaka. Kutoka Mombasa ni mimi Tobias Chanji.
Shukran sana Tobias Chanji kwa kuweza kutufahamisha kuhusiana na mzozo huo unaotokota baina ya serikali ya kaunti.